Morning. I know today is on a Sunday and we are gathered here at Morgan Place. Ndio tunajitayarisha kwenda Embu for the support of Mama Gift. And I want to say that anywhere that people are saying they want to help, we want to be part and parcel. And this morning we are gathered here with young people from Nakuru ambao wamejitoa kusaidia. This is a very good spirit. Na we want to encourage them ya kwamba ni vizuri kusaidia. Na sisi kama young investors, we also want to support Morgan Hands of Mercy ambayo inaendelea kusaidia hapa Nakuru na everywhere. And today I want to be very categorical. As business people, as we go to Embu, it is not a political move. We are going there as a hands of mercy, just to help. Any other thing that is political, we are not part and parcel of that. And I wanted really to say that because it is very important. Tukienda pia tunaenda na maombi yetu. And today being on a Sunday, it is very important tuombee hii jamii ya Mama Gift. Kwa sababu watu hupeana, lakini Mungu ndiye anaponya. Kwa hivyo ule mtoto wake, roho zetu tunawaombea ya kwamba even as we go there, we want to intercede for them, that God will remember them and will heal the child. So siku ya leo nitaita my sister wa Morgan kwa sababu maombi tunaianzia hapa. Just to say one thing and then lead us in the word of prayers ili tuombee hii jamii. Asante.
Kwa majina naitwa Rosie wa Morgan from Nakuru. Mimi niliona Mama Gift kwa mtandao. Ako na mtoto mgonjwa sana, mtoto anastahili kuchukuliwa India ndiye akaweze kutibiwa. Mimi kama wa Morgan nikaongea na wenzangu hapa, wanabiashara hapa Nakuru, Young Investors, nikawauliza kama tunaweza enda kwa Mama Gift tukaweze kusaidiana na wana TikTokers wenye wanaenda mahala pale siku ya leo, kushikana ndio tukaweze kusaidia ule mama ndio mtoto wake akaweze kupelekwa India. Leo tuko na watu wengi wa kutoka hapa Nakuru, tuko na wengine wametoka Eldoret, tuko na Senge, karibu hapa Senge, welcome. Kama TikTokers hatuangalii kabila, sisi tumeshikana tu tuweze kusaidia wenzetu wenye wako na shida tofauti. Juzi tulikuwa kwa kina Karuma na tukaweza kumsaidia pamoja na jamii yake, na sasa tunaona venye Baba Karuma ameimprove, tunashukuru Mungu. Pia tunaaminia Mungu ya kwamba hata Mama Gift mtoto wake ataweza kupona. Before tuombe tuanze safari ya kwenda kwa Mama Gift, ningeomba tu watu wa Eldoret wakaribie hapa tupee Senge na yeye atusalimie ndio tuweze kuomba.
Okay, na wasalimu wote, good morning. I'm so happy to be part of the team yenye kwenda kwa kina Mama Gift. We want to go and be part of this day because it's a Sunday. We're gonna give back to society because that's what we are meant to do in this world. Mimi kama Senge Elena nimefurahi. I'm so happy to be part of you. Thank you.
Tunaweza omba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaja mbele zako Mungu wetu na Baba yetu asubuhi ya leo. Tunakushukuru Dadi, tunasema asante kwa vile umeweza kuwa pamoja nasi. Hatuchukuli kana kwamba ni kawaida kulala na hata kuamka. Pokea heshima, pokea utukufu wote kutoka kwa mioyo yetu. Tunakuomba Mungu wetu na Baba yetu, kama vile sisi tulijipangia Mungu wetu na Baba yetu ya kwamba tutaweza kutoka mahara hapa Nakuru mpaka Embu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuomba ukaweze kutuongoza, hatuwezi peke yetu, tunakuhitaji katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Journey Mercies kutoka hapa mpaka Embu hata kurudi, my Father. Tunajua ni watu wengi watasafiri kutoka maeneo mbalimbali.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakuomba ukaweze kuwasaidia, ukaweze Mungu wetu na Baba yetu kutuwezesha kufika mahala pale na hata kusaidia mwenzetu Mama Gift. Mungu wetu na Baba yetu, tunaombea huyo mtoto akaweze kupona katika jina la Yesu Kristo. Tunatangazia adui ya kwamba hana nguvu, hana uwezo juu ya maisha yake. Mungu wetu na Baba yetu, tunaweza kutoa tu fedha zetu, lakini Mungu wetu na Baba yetu isiweze kufanya kitu chochote. Lakini tukiwa na wewe Mungu wetu na Baba yetu, tunajua ya kwamba wewe utamponya katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuamini ya kwamba utaweza kwenda pamoja nasi, utatuongoza na utatusaidia, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Asanteni sana. All the best. Wishing you
Kanana, leo kumaona idhaa kwa space. Leo kumaona idhaa kwa space. What na issue?
Ona.